Kanisa oye! Yaani vile vile alivyokuwa amesema andika wauawe kama unavyotaka, naye akasema andika kama vyovyote. Hasa huyu anasema, yeye akasema apendavyo, si ndio? Yeye ukasema andika
Vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme.
ehe, kwa jina la Yesu, ehe,
Mkatie muhuri
gonga na muhuri kwa jina la nani?
Kwa pete ya mfalme.
Kwa neno la Yesu. Na anasema hivi, nikilituma neno hakuna wa kuzuia, hakuna. Nikakwambia hivi, yule baba anatoa watoto sadaka kama kuku za mbuzi, we lisitanguke, utakaposhughulika na hiyo roho. Kuna hati zilishaandikwa kwenye nyumba zingine, msije mkafanikiwa maisha yenu yote. Na ndani ya hiyo familia unakuta kuna wasomi, wana degree, wana PhD, wana dogoroma, sijui dogoroma, sijui dogorosa, Roma. Hii lakini unakuta wengine wamekuwa malevi totoro. Nini? Hati. Nini? Kuna jamani imesaini hati hapa. Utakuja kuona. Kuna nyumba zingine wenyewe dawa yao ni kuzalishwa. Baba mdogo vipi alishazalisha akaacha mke. Na ile mama mdogo naye alishazalishwa na watoto watatu kwa nyumbani. Ah! Hata kwa nini? Anasema kwa nguvu ufalme unatekwa. Watake wasitake.
Wasitaki.
Nikasema swaga zingine za kuoana usizifuatilie sana. Swaga zingine utasema tumeshaoana. Ndio tumeshaoana. Sasa twende tukapate baraka. Na mimi na mimi tuliokotana kilabuni. Kilabuni tukawana na mchungaji. Vipi jamaa? Huko kwenye video kwa pombe mibangi. Sasa ndio imeisha hiyo. Saa 11 jioni nimebebwa na viunga natoka kijiweni. Huu unga ndio nakubebea ukale nyumbani leo. Sasa twende tu nyumbani. Siona mume na mimi sina pesa twende. Mchungaji wako. Ndio tukaoana. Ndio tukaoana mpaka leo. Mlevi mchungaji, mtabangi mchungaji. Kwa hiyo swala la kuoana halina doti. Halina swaga jingine. Kamuulize Isaka.